Jambo ambalo hatujategemea. Tukawa tulikuwa kwenye ardhi ya nyumbani, lakini tunajua Simba atashinda, watapata pointi tatu. Lakini mpira hauko hivyo, mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na sare. Lakini kila mmoja aliumia, hata mipira yenyewe imeumia, iko uwanjani. Yote na yote tunashukuru. Lazima chochote ambacho mbele kinachotokea lazima tushukuru. Mimi nakubali sana uongozi wangu, wachezaji na imani mechi itakuwa wamejiuliza tumekosea wapi na kwa nini tumefungwa na mashabiki wanataka nini. Mechi inakuja ni mechi tough, ni mechi ngumu. Alafu tunaenda kwenye ardhi ya watu ugenini. Na maana mtu ambaye kajipanga kwenye ardhi yake na pia anataka pointi tatu. Lakini kwa ubora wa Simba na uzoefu wa Simba katika mashindano haya sina shaka na wala sina pressure. Mimi na imani tu pointi tatu zikapatikana. Kubwa tu mshikamano na umoja uwepo. Haya ya nyuma tuyaache, ambayo yalituumiza na yakatukela tuyaache. Kubwa hii tuombe dua timu yetu, mechi inayofuata tupate pointi tatu, mengine yaendelee mbele safari.
Ukipewa nafasi ya kumshauri kocha Pantev kwa namna ambavyo alipanga kikosi siku ile, pengine unatamani kuona mabadiliko yakifanyika ndani ya upangaji wa kikosi kwa mchezo unaofuata?
Kwanza atengeneze utulivu, atengeneze utulivu sababu mashindano haya ni mashindano makubwa yana ushindani mkubwa. Yaani asilinganishe kwenye ligi yetu ya NBC na klabu bingwa. Klabu bingwa ni watu ambao wamejipanga. Apange timu ambayo ya ushindani, apange timu ambayo yenye kutoa matokeo. Unajua haya mashindano watu wanataka matokeo, watu hawataki sare wala kufungwa. Kwa hiyo atengeneze timu ambayo ya klabu bingwa, atengeneze ushindani kwa mashindano kama haya. Aache kufikiria kama labda na JKT au na Mtibwa, hakuna. Hizi timu za klabu bingwa ziko vizuri mpaka mtu anafika pale, na maana ni mzuri, ni bora, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kocha wangu ni kocha mzuri, wala siwezi kubeza wala siwezi kumdharau. Ni mtu ambaye kaja Simba tunaiona ambaye imebadilika. Kikubwa tu aelewe yuko kwenye mashindano makubwa yenye ushindani. Asitengeneze kuweka forward, yani forward sio hakuna mbele, sio nini hakuna. Aeke booster kweli, ushindani, tupate matokeo. Ni mtu ambaye hata hii mechi ya juzi na imani atakuwa yeye labda hajiuliza na kaumia baada ya kuona yale mayowe ya watu kuongea mengi uwanjani, kila mmoja kaongea lake, wengine wakawa wana mziaki. Najua kuna kitu atakuwa kajifunza. Aache mzaha, aache masiala. Watu Simba haijawahi kuzoea Simba kuishia hatua ya makundi. Simba mashindano yote, iwe shirikisho, iwe klabu bingwa, Simba anafika hatua ya robo finali. Kwa hiyo atupangie timu ya ushindani, atupangie timu yenye kuamua matokeo, sio timu ile ambayo matokeo kupata ni tabu sana, hayataki kitu. Sisi tunamkubali na sisi pia tunampenda sababu ni kocha mzuri ambaye ana viwango vyote na ni bora, ana mbinu. Sasa zile mbinu aende kusikia kwenye mechi inayofuata inayokuja. Simba mashabiki na wapenzi wote wanataka matokeo. Sawa, sio matokeo ya kufungwa wala sare. Mashindano hayo ukisare, ukifungwa unakuwa kwenye hali ngumu zaidi. Sababu wenzako wanaweza kuwa wanashinda, baadaye ndio ukaanza kuomba Mungu. Mfanye afungwe na mimi nifanye niende. Sisi mambo sisi hatutaki. Kwa hiyo sisi tunaomba tu benchi la ufundi kwa ujumla na yuko chini ya Matola wasikizane. Matola ni mzawa, wale wachezaji anawajua, anawafahamu. Sababu wao ni wao wote wapo nini kwenye benchi. Hii game ya kesho kutwa watengeneze utulivu, wapange kikosi cha ushindani, kikosi bora, watu wapate matokeo ili ya nyuma watu wafanye wasahau.
Mnaenda kukutana na Stade Malien ambao wametoka kudraw na Esperance de Tunis, pengine unaona ni wapinzani wa aina gani?
Ile mechi niliangalia, niliiona ile mechi. Mechi ilikuwa nzuri kwao ya 0-0 bila bila. Kwa hiyo ni timu nzuri, timu ya ushindani. Kwa mpaka mtu anapata matokeo ya sare kwenye ardhi ya kama ile, ina maana timu hiyo huwezi ukaibeza. Timu nzuri, sio masiala bado kutoa sare pale. Kwa hiyo mimi naona ni timu nzuri, ni mechi itakuwa yenye ubora, ni mechi ambayo na imani yeye pia anataka pia pointi tatu ili apate pointi ngapi? 4. Akiwa tatu anakuwa na 4. Na Simba naye anataka tatu ili awe na pointi tatu, awe na pointi tatu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni mechi bora, mechi safi, ni mechi ya ushindani kwa ubora wa kikosi changu ambacho tumejiuliza tayari tumekosea wapi, matokeo yatapatikana.
Kwa namna ulivyowatazama Stade Malien, unaona Simba ikiibuka na ushindi katika mchezo huo wa kesho kutwa?
Inawezekana. Simba sio mbaya, wala Simba sio mbovu, wala Simba sio kama ndio sema haiwezi ikapata nini matokeo. Na nikupe tu siri moja, Simba akicheza ugenini ndio mpira unakuwa mkubwa zaidi. Amini maneno yangu. Wewe angalia tu msimu Simba anacheza ugenini, anakuwa na uwezo mkubwa, anapambana. Kwa hiyo ni game ambayo ya ushindani ya kesho kutwa. Simba ataingia kwa presha kubwa kutoka matokeo, na jamaa wao watakuja kwa presha kubwa kutoka matokeo. Kwa hiyo nikiangalia asilimia zangu mimi kwa klabu yangu mimi Simba ninavyoiona ina nafasi kubwa ya kupata matokeo. Kwa hiyo ninakwambia hivyo. Kwanza ni wazoefu, kwanza wanaelewa nini mashindano yanataka nini. Na sasa kwa dharau mpinzani wangu, sababu naye kasare kule ugenini. Kwa hiyo yupo kwenye ardhi yake. Kwa hiyo hii mechi ipo kwa sasa zaidi. Sababu nimesikia viongozi wangu, nimesikia baadhi ya wachezaji wangu, benchi la ufundi, viongozi, na maana wamekaa sehemu moja, wanajua wamekosea wapi. Ila maito matokeo yatapatikana siku ya kesho.
Shukrani sana.
Asante sana.